Ni kwamba wakati Mtume ukame umetokea, wanakwenda kuswali ili kuomba mvua. Mtume alikuwa anatoka anakwenda wapi? Pale kiwanjani na wanyama na ghasia na nini, ili kuja kuomba Mwenyezi Mungu alete mvua. Wamekwenda pale kuomba siku moja pale, Mtume kafanya hutuba ile. Baada ya kufanya hutuba, Mtume kaswalisha tayari, kaswalisha, anafanya hutuba ya kuomba mvua, anamaliza dua lake la kuomba mvua, Mtume anageuza ile nguo yake ndani nje, watu wanaangalia juu kule, limetinga wingu kubwa sana, wanashangaa ile wingu lile si hatari lile. Dakika mbili hawajafika pale, kufika majumbani kwao huko tayari mvua ikafanya nini? Mvua ikanyesha nyingi sana, wakaroa kweli kweli na wakafurahi kweli kweli, wanyama wakapata maji. Sasa alghamama ni mawingu katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu ilipoomba dua pale ya mvua, mawingu yakajitokeza mawingu, ndipo akasema nini? Wakasema Masjidu Alghamama, yani hapa mahala pametokea nini? Ghamama, mawingu, pametokea mawingu, ikaja kisha mvua. Sasa baadaye watawala walikuja baadaye ndio wakajenga msikiti kama kumbukumbu ya jamani, hapa ndio hicho kisa mnachokisoma katika historia kilitokea hapa. Kwa hiyo maeneo mengi pamejengwa jengwa labda misikiti fulani, sio maana yake ilikuwepo wakati huo, hapana, isipokuwa imejengwa kama kumbukumbu kwamba hapa mahala ndio mahala fulani na kilitokea kitu fulani. Nadhani hivyo ni vitu vya haraka haraka, inshallah tuishie hapo, na vingine vingi na kuna vitu vingi tu hapa kuna Saqifa hapa, kuna Saqifa Bani Saida. Saqifa Bani Saida ni pale mahala ambapo maswahaba walikutana baada ya mtume kufariki, nani awe kiongozi? Hiyo kuzikwa mtume hawezi kuzikwa Waislamu, lazima patikane nani? Kiongozi. Kiongozi ni nani? Wakakusanyika wote Answari, wale Answari wakaenda Saqifa hapo mahala ni bustani ya hao Banu Saida, ni koo fulani wana bustani yao pale, watu wakusanyika pale ili kufanya ushauri. Baadaye Abubakar na Omar na kadhalika na wao wakaenda na muhajirina wengine wa Maka wakaenda pale, pakafanyika mashauri, ndipo akaja akachaguliwa nani? Abubakar Siddiq radhiallahu anhu awe ndiyo kiongozi wa Waislamu pale, wakambai pale, ndipo baadaye wakaja wakashughulika na masala nini ya mazishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo Saqifa Bani Saida, hiyo Saqifa Bani Saida hivi sasa imekuwa ni tabu kuipa, haipo, ishavamiwa na msikiti, yani iko ndani ya msikiti. Taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba zamani ilikuwa unakwenda unaiona pale, lakini si utanuzi uliokwenda huu imefikiwa, isipokuwa nimesikia taarifa nilizokuwa nazo, nilikuwa nafuatilia kwamba kuna alama wametia msikitini, lakini mpaka mimi nimetafuta sijapata. Kwa hiyo wametia alama katika viguzo vile.